Asifiwe sana. Nguvu ambayo Roho Mtakatifu ananipa wakati nipo naomba. Nguvu ambayo Roho Mtakatifu anakupa wakati uko unaomba, sio baada ya maombi. Ujumbe wangu ni saa moment ambayo uko unaomba, ile power ambayo Roho Mtakatifu anakupa, ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu anakupa. Na lengo la somo ni kwamba kukupa himizo la kukaa kwenye maombi au la kuwa mwombaji. Haleluya. Unajua hivyo hivyo watu wengi wanafikiri maombi ni ya watu fulani special, labda mtu ambaye ni mtumishi madhabahuni, mchungaji, wana praise, wana kwaya, basi hao ndio wanatakiwa waombe. Kama yeye ni mfanyabiashara, ni mkulima, ni mfugaji, ameajiriwa, hana haja ya kuomba. Hiyo akili ni akili sio sahihi. Haleluya. Mtu yeyote ile, awe ni mfanyabiashara, awe ni mkulima, awe ni mhubiri, awe ni mwimbaji, lazima aombe. Jambo la kwanza, wito wa kwanza kwa mtu aliyeokoka ni maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la kwanza, wito wa kwanza ni maombi. Kwa hiyo mtu yeyote lazima aombe. Kwa nini? Kuna aina ya matokeo ambayo mtu anapokea wakati anaomba. Awe ni mfanyabiashara lazima aombe, awe ni mkulima lazima aombe, awe ni mwanakwaya lazima aombe, awe mtu nyumbani lazima aombe. Kwa nini? Kuna aina ya power, nguvu ambayo Roho wa Mungu anakupa wakati uko unaomba. Jambo la kwanza, jitambue wewe kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani hakuoni kama tu mtu fulani ambaye amekaa pale meta ni mwana maombi. Hakuoni hivyo, anakuona kama ni Mungu, kwa maana kwamba kuna aina ya uwezo mkubwa sana ambao Mungu anakupa, au huo uwezo uko ndani yako wewe kama Mungu. Kuna uwezo ndani wa ajabu sana ambao Mungu amekupa, kwa maana kwamba uwe na uwezo wa kuzaa matokeo. Huo uwezo Mungu amekupa ndani yako ni uwezo wa kuzaa matokeo. Kwa hiyo lengo au eneo muhimu sana la kuzaa matokeo kama Mungu duniani ni kwenye eneo la maombi. Kwa hiyo mtu duniani lazima akae aombe kwa lengo la kuzaa matokeo. Na ndio maana uko hapa, wewe sio wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Fungua Zaburi 82 mstari wa 6. Zaburi 82 na mstari wa 6, maandiko yanasema, mimi nimesema ndinyi miungu. Mimi nimesema ndinyi miungu. Maana mnatajwa kama miungu. Unatajwa kama miungu. Kwa jambo la kwanza, jitambue na ujione wewe ni Mungu kwa lengo la kutoa matokeo. Haleluya. Jambo la pili, kuna aina ya nguvu ambayo unaipokea wakati uko naomba. Kuna aina ya nguvu ambayo unaizalisha ndani yako wakati uko naomba kwa lengo la kuzaa matokeo. Kwa nini? Lengo la nguvu au tafsiri ya nguvu manake ni uwezo wa kuzaa mabadiliko. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na nguvu manake ana uwezo wa kuzalisha mabadiliko mapya. Kwa hiyo kwenye maombi ndiko ambapo hiyo nguvu inakuja kwa lengo la kuzaa matokeo mapya, kuzaa changes. Mtu ambaye haombi hana matokeo. Awe ni mwanakwaya anaimba, haombi, hana matokeo. Awe si ni mhubiri anahubiri, haombi, hana matokeo. Awe si ni mkulima analima, haombi, hana matokeo. Kwani kuna aina ya power, nguvu anaikosa ya kuzalisha matokeo. Kwa lazima aanze kuomba kwanza. Haleluya. Kwa hiyo nguvu manake ni uwezo wa kuzalisha matokeo. Kwa hiyo nguvu ni kazi. Kazi inapimwa kwenye matokeo. Kazi haipimwi kwenye muda wa kazi, inapimwa matokeo ya kazi. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi hana matokeo, au amekesha hapo, huyo mtu hana nguvu. Kwa hiyo atakosa mshahara. Mshahara unakuja mwishoni baada ya kazi, si ndio? Baada ya kazi ndio malipo baadaye. Sio hela kwanza, hapana. Kazi kwanza, alafu malipo baadaye. Unisikilize, mfano. Niangalie, Bwana asifiwe sana. Mfano ninakuajiri au umeniajiri, hii mimbari nitoe ije hapa, si ndio? Alafu kuna mshahara baadaye. Kwa hiyo mimi huwa nikakaa hapa nikakaa mpaka masaa 18 na sweat mpaka sweat majasho, hii meza ikisogea hapa lakini haijahama. Nimekaa masaa ya kwanza, saa la pili, saa la nne, saa la tano, saa la sita, hii meza haijahama, iko pale pale. Akija baadaye bosi, akasema mbona meza pale pale? Wewe ni mvivu. Hapana bosi, nimekaa nimepiga kazi siku nzima mpaka nimesweat lakini imenishinda. Nakosa hela. Hali ya kuwa nimekaa hapa masaa mengi sana lakini nakosa fedha. Kwa nini? Hakuna matokeo. Halafu mwingine akaja.
Dakika 4 tu mimbari ikasogea hapa. Maana huyu mtu amefanya kazi. Kwa nini? Hawaangalii umekaa masaa mangapi, wanaangalia matokeo ya kazi yako. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana maombi ni kazi. Kwa nini? Kwenye maombi kuna aina ya power ambayo unaipokea kwa lengo la kuzaa matokeo. Kwa hiyo tunaangalia na kama sama ngapi, tunaangalia impact, matokeo ambayo unazalisha. Na ndio maana kwenye maombi ni eneo muhimu sana la kupokea nguvu, ambayo kwa hiyo nguvu unakuwa na uwezo wa kuzaa mabadiliko, kuzaa matokeo. Kwa mtu ambaye anakuwa haombi hana uwezo kuzaa matokeo. Kwa nini? Anakosa eneo la kimaombi ambalo ndilo eneo nguvu inazalishwa. Kwa hiyo maombi ni eneo pekee la kuzalisha nguvu. Haleluya. Niende mbele kidogo. Niende mbele kidogo. Kwa hiyo huko ndani tamani kuwa mwombaji kwa lengo la kuzaa mabadiliko. Okay, unaomba labda Mungu nipe uchumi mzuri. Maana unaomba kwa lengo la kuzaa mabadiliko kwenye eneo lako la uchumi, si ndio? Unaomba labda Mungu mwanangu mimi ni mabangi sana. Unamwombea Mungu ambadilishe. Maana unakaa kwenye maombi kwa lengo la kuzaa mabadiliko, matokeo mapya kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kipimo cha power, kipimo cha nguvu, hatupimi unakaa masaa mengi kwenye maombi yako, tunapima matokeo ya maombi yako. Huyu mtu ana nguvu, huyu mtu hana nguvu. Tunaangalia matokeo, mabadiliko ya kudumu ambayo yanazalishwa kwenye maombi yako. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anaomba hana matokeo, kuna mashaka kwenye eneo lake la power, la nguvu, kuna nguvu anaikosa. Na ndio maana jambo la kwanza, wekeza kwenye eneo lako la kupata maarifa. Anaona maarifa ndio yanazaa ndani msukumo wa kimaombi. Mtu ambaye hana maarifa hataomba. Sasa mimi ni mkame, yani mimi ni mkame, hiyo ni ishara hana maarifa ndani yake. Maarifa yanazaa ndani nguvu, uwezo wa kuomba. Andika Mithali 24, Mithali 24 mstari wa 5. Mithali 24 mstari wa 5. Anasema hivi: mtu mwenye hekima huwa na nguvu, bali mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima huwa na nguvu, lakini mtu ambaye ana nidhamu ya maarifa, tabia ya maarifa, anaongeza uwezo. Kwa hiyo maarifa ndani ya mtu yanazaa uwezo. Fikiri mfano ukawa muombaji alafu ndani ukajaa maarifa, wewe ni hatari. Shetani anaogopa unakaa masaa mangapi, anaogopa unajua kiasi gani. Shetani anaogopa unajua kiasi gani. Shetani ni adui maarifa. Shetani haogopi mtu ambaye anakaa na maupako mengi sana, haogopi hicho, anaogopa maarifa ndani ya mtu. Mtu ambaye hana maarifa, shetani hamuogopi. Kwa muombaji ambaye anaomba hana maarifa, anakuwa hana matokeo. Kwa nini? Anakosa ndani uwezo. Maarifa yanazaa ndani uwezo. Kwa cha kwanza cha ndani maarifa, kwa lengo la kuzaa uwezo. Haleluya, haleluya. Okay, tuende mbele kidogo, muda tunakimbia sana, tutoke mapema. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anakupa nguvu ambayo ukiipokea saa uko unaomba, hiyo nguvu inakusaidia kuzaa matokeo. Lakini pia hiyo nguvu ambayo unaipokea saa unaomba, cha kwanza itadai uwajibikaji wako binafsi, au wewe unakuwa na nafasi ya kuwa na chanzo cha kufanya nini majibu yako. Haleluya. Yaani hii power ya kiroho ambayo unapewa inakupa uwajibikaji kwa lengo la kuwa chanzo cha kupokea majibu yako. Yaani wewe mwenyewe unaomba, then pia unakuwa responsible kufanyia kazi ile vision au hiyo power kwa lengo la kuzaa matokeo. Na ndio maana maombi sio uvivu. Watu wengi ndio maombi sana, lakini wavivu. Mimi nimeomba na mwachia Bwana mpaka anakufa kwa vile vile badiliki. Nini? Hajakuwa responsible. Kuna aina ya power ameikosa. Kwa nini? Maombi kama ni kazi. Kila kazi sio mimi na nini tuniko ofisini hapa alafu kazi nafanya Bwana. Hapana. Uko ofisini fanya kazi. Kwa hiyo maombi ni kazi. Kwa lazima uwe responsible kufanya kazi. Na ndio maana hiyo power ya kiroho ambayo unapokea sababu unaomba, cha kwanza inadai uwajibikaji, ufanyie kazi wewe binafsi kwa lengo la kuzaa matokeo. Sio unaomba unamwachia Bwana. Hapana, haiko hivyo, haiendi namna hiyo. Mimi nimeomba mtoto wangu nipiga fire, masaa manne nipiga fire, alafu mimi namwachia Bwana, namwachia Bwana. Ndio maana wewe ni Mungu, una uwezo wa kuzaa matokeo. Kwa hiyo nguvu ambayo Mungu anakupa saa uko naomba ni nguvu inaitwa power, nguvu of vision, Nguvu ya maono. Sasa nguvu hii sio maono kama labda miaka 4 ijayo uko wapi? Sio hiyo chana hiyo. Huu ni ufunuo ambao unakuja wakati uko unaomba. Kwa hiyo kwenye maombi ni eneo la kupokea ufunuo kwa lengo la kufanyia kazi ili uzae matokeo. Na ndio maana hakuna mtu hatari ambaye anaomba halafu ndani anaona picha. Mtu ambaye anakaa anaomba alafu ndani ghafla anapokea picha au wazo au ufunuo, mtu huyo ni hatari. Maana anaomba kwa lengo kupokea ideas ili afanyie kazi ile idea aone matokeo. Okay, mfano wewe labda ni mfanya biashara, unaomba baba nipe wateja, baba nipe wateja, waje wateja, baba waje wateja. Alafu ghafla unaomba, alafu ndani ghafla kuna picha kuonyeshwa kwamba hivi kwa nini hapa kuna ofisi alafu pia haina bango la biashara. Hilo ni wazo, uko unaomba kwa lengo Mungu atupe wateja, alafu ghafla ndani picha mpya inakuja. Hivi hapo weka picha, weka bango au jina la biashara, weka bidhaa zako. Maana ili Mungu akupe wateja, cha kwanza sio baba fanya mara, cha kwanza chukua ile wazo, fanyia kwa lengo la kuzalisha wateja. Tulikuwa hapa Rwanda Moravian kama nafikiri mwezi umepita kwenye Morning Glory, kwa kuhusu maombi hivi hivi kwamba maombi unakuwa na uwezo kupokea picha ya kufanyia kazi, lengo lake uzae matokeo. Mama mmoja baada ya muda umepita mbele, kama ni wiki mbili mbeleni, akasema mtumishi, nina ushuhuda mmoja kwako. Huyu mama ni ana ofisi ya magenge sokoni, muuza viazi hivi mviringo. Alikuwa anauza pate wateja na alikuwa anaomba sana, piga prayer, piga fire, anazamia, anafunga baba wateja waje, langu wateja waje, fire, pepo fire, sijui maneno za ukoo anaziangusha. Kumbe pale sio shida, shida hana wazo. Sio kila mtu ambaye amekwama basi ni wachawi. Sio kila mtu ambaye anakwama basi sijui kitovu sijui kilikatwa sijui kipo wapi, na narejesha kitovu changu, narejesha ngoma iko pale pale. Swala sio kitovu. Swala ni ufunuo. Kwa hiyo ufunuo maana unajua siri, ufunuo ni unajua siri. Mtu ambaye anakosa ufunuo anakuwa hana mwelekeo. Ufunuo unazaa mwelekeo. Sasa hivi mtumishi, mimi nikapata ufunuo kwenye maombi yangu kwamba asubuhi kabla kwenda ofisini, cha kwanza naandika message kwa watu kuwataka niwapelekee viazi nyumbani kwao vya chai. Ama yule wazo alipokea kwenye maombi yake, maana ndio maono ambayo aliyapata kwenye maombi yake. Maana akawa mwajibikaji kufanyia kazi ile wazo. Asubuhi mapema simu yake kama labda wateja 20 10, samahani, mimi ni fulani, niko gengeni, nina viazi, niagize nikulete nyumbani viazi. Maana alifanyia kazi kwa zile fedha mapato, maana ni matokeo ya kufanyia kazi ile wazo, ile nguvu ya kiroho kwenye maombi yake aliyopokea. Sasa mimi baba nimepewa fire, baba fire, alafu mimi namwachia Bwana, utakufa maskini. Kwa nini? Prayer, maombi ni kazi. Kwa lazima uwe responsible kufanyia kazi lile wazo. Kwa hiyo maombi ni eneo la kukaa mahali kutafuta idea. Unisikilize. Maombi sio kuomba omba. Lengo la prayer, maombi ni mawasiliano na Mungu aliye hai. Watu wengi wanakuwa maombi yao ni omba omba. Baba nipe mimi, baba mimi, baba fanya hichi, baba fanya hapa, baba nipe hichi, baba fanya hichi. Hapana, hiyo sio lengo maombi. Maombi ni kwa lengo kujenga mawasiliano, communication. Ndipo unaomba nini haja yako. Okay, mfano. Nitoe mfano. Haleluya. Okay, assume baba mchungaji Mpyambala ni mzazi wangu wa kunizaa, au labda useme ni anko wangu. Sawa? Na ameokoka, ni mchungaji. Maana ana moyo wa utoaji, si ndio? Naanza kesho asubuhi, baba samahani anko, najua hapa nina shida na 10,000, sina huo sukari, naomba nipe sukari baba. Sasa mtumishi usijali, njoo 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 njoo, chukua hela hii hapa. Kwa nini? Yeye ni mchungaji, ni mtoaji. Sio kwanza hiyo ananipa hiyo hela. Tena jioni, mzee samahani, kumbe unga uliisha. Njoo mtumishi, njoo chukua mtumishi huu hapa, njoo njoo njoo. Tena asubuhi tena kesho, baba samahani, unajua ni hapa naenda Mbalizi, sina nauli baba, naomba nipe nauli. Njoo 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 njoo. Kuna mtoto afika atanichoka. Kwa nini? Nimekuwa niomba omba. Na ndio maana Mungu ana kiu na marafiki, sio omba omba. Watu wengi sana ni omba omba sana, lakini sio marafiki. Haleluya. Yaani mimi nafunga baba nipe hela safi kabisa, lakini ama hatua nyingine ya ukuaji, tafuta wazo kwenye maombi yako. Mungu nipe wazo, nifanye nini? Mungu nipe idea. Hiyo ndio njia ya maombi. Na ndio maana kwenye maombi kuna ngazi ya ukuaji. Andika Mathayo sura 7 sura 7, Mathayo sura 7 mstari wa 7, tumalize. Mathayo sura 7 na mstari wa 7. Anasema hivi, hizi ni rank za maombi.
Ni ngazi za maombi. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa mnasikiliza ufunuo huu. Hiyo ngazi ya kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni ngazi ya utoto. Hiyo ni ngazi ya utoto ambayo kila kitu nipe, naomba, nipe, naomba, nipe, naomba, nipe, naomba. Hiyo ni ngazi ya utoto. Ngazi ya pili, tafuta. Hiyo ni ngazi ya ukuaji ya pili ya maombi, ambapo mtu anakuwa kiroho hapa anatafuta nini wazo, nini maono, nini idea, nini afanye, anatafuta lengo lake awajibike. Okay, mfano hawa ni watoto, si ndio? Hao chini ya uangalizi nini wa mzazi, watoto. Wako kwenye ngazi ya kwanza ya maombi, ngazi ya kuomba. Baba nipe hela ya pipi, unampa. Baba nipe hela ya nini, unampa, si ndio? Ghafla akiingia ngazi ya ukubwa kama nyanke, anaanza baba nipe hela esi, hela ya nini? Hiyo ni ishara ya kukua, si ndio? Hela ya nini? Ila ngazi ya chini sio nini, anampa tu. Lengo anyamaze. Ngazi ya pili, hela ya nini? Kwa ajili ya nini? Unampa au usimpe? Nini? Hiyo ni ishara kwa kiroho, amekomaa. Ngazi ya tatu, bisheni. Hiyo ni ngazi ya vita, mapambano. Fire, fire. Sasa mtu mwingine yuko ngazi ya kwanza ya maombi, naomba. Baba nipe hela, fire. Asumu Mpyambala ni angu wangu, si ndio? Si ndio? Naanza, angu nipe hela hapo, fire. Hivi ukachanganyikiwa au kichaa? Kwa Mungu tuko hivyo tu wengi sana. Mungu anasema hivi, yani basi tu niwape tu kwa rehema zangu nyingi. Haleluya. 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 Kwa hiyo maombi maana yake ni eneo la kutafuta idea. Hii ni ngazi ya pili maombi, kutafuta idea. Nini ufanye? Lengo lake uzae matokeo. Okay, ni kweli huna hela. Sio baba alete hela baba, fire hela zije baba, fire hela zije. Hapana, no. Mungu nipe wazo. Nifanye nini Mungu? Tafuta wazo. Hiyo ni nguvu ya kiroho, nguvu ya wazo. Nguvu ya wazo. Lengo lake uzae matokeo, ufanye kazi ile picha kwa lengo kutoa matokeo. Okay, labda naambia kwaya ikue ienee. Sio baba tuongeze idadi baba, fire baba, fire baba, fire baba. Okay, mfano mzuri sana. Leo nimejua sana leo. Pasta kaja mbele hapo kwamba jamani kuna kwaya nini vijana kati, sijui iko chini kiroho na hivi watu hawapo. Pale sio baba, sio baba Mungu wewe watu baba wawili, hapana. Hii wazo la pili hapa kwamba wewe njoo mbele hapa, maana mfanyia kazi ile wazo. Kwa haya matokeo ambayo imekuja baadaye kufanya kazi ile wazo, si ndio? Sasa baba leta watu baba, fanya baba, watu waje pale. Hapana. Cha kwanza tafuta wazo, kufanyia kazi. Hiyo ndio ngazi pekee kuzaa matokeo kwenye maombi yako. Kwa hiyo watu wengi wanaomba then nothing. Mungu anasikia, lakini wanakosa nguvu ya kiroho ya maono kwa lengo la kufanyia kazi lile wazo. Kijana mpaka aoe mifugo, baba baba nioe baba, fire baba, mpikia baba aje aje, afu yuko ndani. Huyo mtu utampata. Halo, toke nje ukaongee naye, si ndio? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maombi sio vivu, maombi ni kazi. Na ndio maana mimi naongea kweli, nimeenda maneno mengi huko na huko huko na huko. Watu masikini kanisani ni wana maombi. Na hali ya kuwa watu wanaongea na Mungu wao kabisa, anapiga fire, piga fire. Alafu mbona wao ni masikini? Shida iko wapi? Shida sio kwamba Mungu asikie, anasikia, lakini hawana wazo, hawana idea, wanamwachia Mungu. Tunaomba, tunamwachia Bwana. Utafeli sana. Kwa lazima uwe mwajibikaji kufanyia kazi wazo. Kwa maombi ni eneo kutafuta maono, kutafuta picha, kutafuta wazo, nini ufanye kwa lengo la kuzaa matokeo. Kwa zile fedha baada ya hapo ndio matokeo sasa ya maombi yako umeomba sana. Haleluya. Ilikuwa mwaka 2021 niko chuo, nilikuwa na hali ngumu sana kiuchumi. Mambo ni magumu sana. Kile kipindi 2018 sina boom, sina mkopo. Maisha yalikuwa ni mabaya sana, ni magumu sana. Bahati nzuri kwa kule chuoni nilikuwa ni mwenyekiti wa fellowship USF Mzumbe Morogoro kule. Nilikuwa ni mwenyekiti wa USF pale chuoni. Sasa upako ulikuwa ni mwingi, upako mwingi kwa watu wengi wanafikiri kama mtumishi amekona hivi ni mifungo.
Sio mifungo. Kuna